Stop. So what we are saying is it's really up to them to choose when to stop.
My name is Francis Osoro. I'm the manager of Films Limited, the manager for this building, which is in dispute. If there is any issue, we are supposed to be have been summoned. Then after that, we provide documentation. After they have looked at them, then they will tell us, you are wrong, and this is what happened. Look at the approval of the building. All processes have been followed. The same people have given the okay. At what stage they are saying they don't know, I don't know. I'm not aware. We are not even aware. We are only getting this story outside here. They have not even called us. Then you can really not understand what is happening. Are we applying the law of the jungle?
Bwana Kitur, people are asking themselves, is the county ama the leadership divided? These people have been approved, then the next day the building has to come down. Is the leadership divided?
With us, we are talking specifically on the drainage. Okay, we are not disputing all the others, but we are talking about the drainage, and nobody can own a drainage. And the leadership of this county is not divided, as you've asked. The leadership of this county is one, and the coordination of all the departments is one in this county.
Yeah, we are saying that we are not here for this particular building. This is an example of the kind of impunity that we've had over the years. And we are saying that every purported landowner should make sure that they own legitimate land, not a public utility space. And therefore, that also goes to the purported owner of this particular space as well.
You know, these people, sometimes I don't understand. It is cheap publicity of these MCAs and the county, because we have got the same office which has approved all this. For example, I've been in class. I'm a lecturer of a university. I've taught my students. They have been examined. They have been given a certificate. Later on, we are the same people saying they have a bogus certificate. How?
Are you seeking a court redress maybe to protect?
No, no, no. We cannot do it before we are served. How can you defend yourself and yet you have not seen the documentation?
So you have the valid document.
We have got everything done. Everything is good.
So they are saying you no
No, we will continue building. We are not going to stop until we are stopped by the court of order. I mean, the court order. That is the process.
So you got all the approvals.
We have got everything from lands. We have got everything from the county. At what stage they change? I heard one journalist asking these people whether the office is divided.
So
They are not working as a team.
This is a
This collective responsibility, do they have it? Really? If they had it, they could not have come without summoning us to the county, asking us all the documentation. After they have disapproved those wrong documentations, then they could come with a valid explanation that surely this thing was done here.
I'm the chair of the municipality of Eldoret Board, which is charged with responsibilities of day-to-day running of this municipality. And we are here to talk on something. We want to condemn something, and we are very serious, and we are going to be very specific on what is going to happen. Municipality now is taking charge of all the structures being constructed in this town, in this municipality, on top of drainage. Behind us, one of the construction is going on here, but the information and the data we have is that it is a drainage.
I think we have had the video, and that video, it has been in public domain. So I think we have had the contents. Now, I don't know in what context was that played. Yes.
What I would only say from that video is that as much as somebody would say that the MCAs are divided, We MCAs, we legislate, we oversight, and we represent.
Order, Honorable Margaret.
No, what I'm saying,
I don't think in that video they say MCAs. It says government or leadership. There's nowhere that MCAs are being mentioned to be divided. Kindly clarify that, please.
I don't know whether I heard it well. There's none, eh?
There is none. I can.
Okay, leadership. So I want to say that as much as you would talk about the leadership of the county, but remember, the signing and approvals are done in a department. So, and an individual can go ahead to approve a plan that is not acceptable by the leadership. So we cannot really crucify the entire county because of one individual who gave an approval of the same said plan. So what we are saying is that we know there are so many others that maybe somebody has been given an approval, yet it is an illegality. So what we are saying is that we need to stop that. And that's why we are here today, looking into the matter of FIMS, because we cannot allow that to continue. And as much as somebody is saying until we go to the courts, this is a court of its own. The assembly is a court of its own, and that's why we are here today to interrogate the same matter. Otherwise, thank you, Chair.
Thank you so much, Honorable Rende Nicholas.
Asante, asante, Chair. Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru Mr. Saku kwa kufika katika County Assembly ili kuwasilisha hoja ambaye imemkera kwa muda ya plot yake ambaye imeweza kujengwa mbele na kuweza kumzuia kuaccess ile plot yake. Ya kwanza ningependa tu kusema, Mr. Saku, tumesikia wewe ni mkaaji wa Eldoret kwa muda mrefu, kuanzia 1963 mpaka saa hii ni miaka mingi sana. Ningependa kujua through the chair kuwa kwa plot yako umejenga nini?
Mr. Saku, naomba ukiongea ukuwe na microphone, eh? Please. Secretary.
Halo. Mimi nimejenga huko ndani, iko na building material yangu, blocks nimejenga iko ndani huko. Nilikuwa nataka jenga hiyo ploti. Alafu mimi nilikuwa na mtoto yangu ya mwisho alikuwa anasoma university in Kuala Lumpur. Nikakaa na mama anasema namna hii, wacha mtoto asome kwanza amalize, because hiyo pesa msomo ni kwanza, alafu atasaidia sisi kufanyia. So I had to stop it sometimes. That is what it has delayed. Lakini sahii kama ingekuwa ningemaliza hata hiyo kazi kuja.
Swali ambaye inafuatana na hiyo, au kuweka marking kwa hiyo plot yako?
Si marking iko na mabati pande ya ndani imewekwa mabati.
Marking.
Yeah, iko it's a beacons iko.
Yes. Beacons iko.
Iko.
So ule mwenye alikuja akaweza kujenga side yako ambayo ilikuwa ni parking, alikuja akatoa the beacons.
Ni watu ya films tu, watu ya nyuma, hakuna mwingine sasa tu.
Okay. Aha. Swali lingine ni kuwa umai access hiyo plan, the new plan, kwa sababu nimekuja nikajua bado unategemea plan ya zamani ambaye bado inakuonyesha plots za mbele hizo haikuwa imenyakuliwa. Umai access the new plan baada ya wao watu kunyakua plots za mbele?
Bado, bado. Bado, bado, bado angalia.
So inamaanisha bado unategemea plan ya zamani.
Sasa kama wanajenga mbele huko, Nitaingia kwa ploti yangu wapi kama hii ni ploti yangu na hii ni mbele yake na mtu najenga hapa? Nitaingia kutoka wapi kwa boma yako? Hata kama ni boma yako, hata kama hii ni mlango ya nyumba yako, mtu najenga hapa nje, anaanza kujenga mbele ya mlango yako, wewe utaingia kutoka wapi?
Asante. So nilikuja nikajua kuwa baada ya amalgamation mtu huyo mwenye amefanya amalgamation pamoja na kuchukua plot ya FIMS pamoja na hiyo ya road reserve na kuchukua plot ya mbele ni FIMS.
FIMS.
Ni FIMS. So malalamishi yako yote ni FIMS ndio wameweza kuchukua njia na kufunga wewe mbele.
FIMS.
Una confirm hiyo?
Ndio inatakikana serikali wa revoke hiyo ploti ya mbele, tena hii barabara ya nyuma ikuwe revoked, because that is a public land, public barabara. Na kama nini hapana fanya hiyo barabara, umesikia anasema nini, nataka court order. Sasa hii ni kotini. Hii ni kotini ya serikali ya Uasin Gishu. Hawa wanasema hawezi fanya kitu bila. Hata natakikana nini, naenda chukua excavator au nyuma anja kufunja hiyo barabara. Kama hapana fanya leo, mtu anasema sio siku ile hawa bado fanya, wacha niende hapa Uganda Road nianze kujenga katikati ya Uganda Road. Kama hiyo ilishinda hawa, nijenge hata Uganda Road katikati tu, sitashinda tu hawa. Bora mtu ya ardhi house amepata kitu yake kickback kidogo huko, amesign tu, ameapprove huko. Si ndio? Bora atina sigalia hata Uganda Road imekuwa approved. Alafu katikati Uganda Road wanaanza kujenga duka, wanaanza kutengeneza vitu yao. You see,
Asante. Asante. Swali la mwisho ni kuwa unaweza tusaidia tuweze kujua kwa sababu ulisema tuliona mtu alikuja akaweza kupaka rangi juu ya alama ambayo ilikuwa imewekwa X.
Hiyo ni watu ya FIMS ndio alifanya.
Walifanya.
Ni watu ya FIMS ndio alifanya.
Ukasema huenda walikula mlungula fulani ndio wakaweza kupaka ile rangi.
Sasa hiyo nyumba bado iko.
Unaweza kutukonfirmia kuwa walikula mlungula kiasi gani ama uli?
Mimi hapana. Mimi nilikuwa nasimama mbali. Sasa leo anaweka X, mimi nilikuwa kwa plot yangu naangalia kutoka hapa paka Total, eh? You can stand here paka Total hapa, unaangalia mtu anaweka X.
Asante.
Baadaye unaona after 2 to 3 days mtu anakuja na kupaka hiyo nyumba kusha. Hata walikula, mi I don't know.
Sasa ungependa County Assembly iweze kusaidia kwa njia gani ili uweze kurudishiwa, kufanyiwa haki katika yeah.
Haya, kitu ya kwanza, barabara ya nyuma ile kitu imejengwa kwa barabara ifunjwe. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Hiyo ni public land. Mtu hawezi jenga kwa public land. Ya pili, mbele ya plot yangu ile kiwanja amepatiwa, hiyo ikuwe nullified, ikuwe revoked. Hiyo haiwezekani. Because my house is facing that side. Wakati hata hiyo. Hiyo ploti wa county wanje kwa revoke hata hiyo.
Asante.
Okay. Excuse me, what is your name? You never introduce yourself. You.
Honorable Rende, kindly jitambulishe sawa sawa.
Nani?
Naitwa Mheshimiwa Nicholas Bitok Rende, MCA ya Tapsagoi huko Turbo.
Oh, you're Bitok, eh?
Bitok.
Let me just write your name. MCA Bitok.
Na naomba Gilbert ujitambulishe pia sawa sawa.
Asante mwenyekiti, asante pia Supinda Sagus kwa kuja hapa.
Introduce jina yako, introduce vile.
Kwa majina mimi naitwa Gilbert Lagat, MCA Kiplombe, member to this committee.
Gilbert Lagat. Lagat, eh? MCA Kiplombe, eh?
Yes.
Yeah.
Maybe what else do you want to know about me? Is that enough?
I think if you want to know more about me,
Me, not you.
yeah, hata kama you must have seen me in Kiplombe.
Yeah.
I have a plot in Kiplombe also.
Okay.
Unajua John Tanui?
Yes, it's my immediate neighbor.
Yeah. I also have a plot there. Kama Lisa John Tanui, isa ile Singh iko plot yake hapa, asema plot ya Singh ndio iko hapa Kiplombe.
Okay. Okay.
Iko kwa shamba yake.
Shamba yake.
Yuko shamba yake. Hata yeye najua mimi kabisa, nilinunua kwake.
Haya, tutaonana nyuma ya tent.
Sasa labda hata you may have seen me there because mimi nakujanga pande hiyo zamani sana.
Okay.
Juzi nikauza hiyo ploti, waka subdivide na there's a group who brought them because nikasema yes, I don't require it.
Okay. Thank you.
Then you must have seen me there because if you ask John, if you see your neighbor, he said, "John, ile singi iko hapa, iko ploti yake," sema ni ile.
Okay. That is good. Thank you.
Haya, endelea mheshimiwa.
Now, back to kwa mchoro wa hii map ya kisasa. Kama shamba yako, kuna hii shamba nambari 7, 8 na 9 ambao inasemekana kwamba mbele yao kuna plot zingine imetengenezwa kwa barabara ambaye ikawekwa namba 400, kuna 561, kuna 476 na kuna 450, 459. Ile ambayo iko mbele yako ni 459, si ndio? Jirani yako huyu nambari 8 ana shida ama shida hii imekupata peke yako?
Sasa jirani yangu ni plot ya Fims tena. Sasa Fims mwenyewe hawezi kuwa na shida. Hawezi sema shida yeye iko naye. Mtu ya nyumbani shida inapatikananga kwa jirani. Jirani ndiye sasa kajenga, naona hii mtu anafanya hivyo ndio inapatanga shida. Lakini mwenye Fims si plot yake tena. Bali iko hardware, bali iko nyumba ya hardware hapa.
Okay. Huenda ikawa kwa sasa hatutasema 459, 561 na 476. Kwa sasa tunafikiria kwamba ilinyakuliwa.
Ilinyakuliwa, hiyo plot imenyakuliwa.
Hiyo tunasema kwa sasa hatujamaliza kusema kwamba imenyakuliwa kwa sababu tungali na uchunguzi ungali unaendelea. Na wakati unapoangalia kwa map ni kwamba umetengenezewa barabara ambao inaingia hadi kwako, ambao inakutosha kuingia na inakutosha pia kufanya maendeleo yako.
Ndio.
Si ufanye kazi yako, utumie barabara hiyo
Ndio. Ndio.
na hii mambo ikwishe. Yeah. Is it okay that you use the existing road that was developed from 459 to do your business inside there, and you leave the plot number 59?
Yes, okay. Yeah.
Sijui kama tunaelewana.
Wapi ya plan ile mpya. Then can I have a look at it? Can I have a look at it?
Asante sana, thank you so much. Naomba Toroise, hebu muonyeshe Mr.
So that I have an idea what it looks like.
Onyesha tu vile imechorwa hiyo. Alafu samahani kidogo, umewahi jaribu kutafuta map ya nyuma nyuma uelewe kwamba mashamba imekulwa?
Yes.
Bado, mi bado. Yes, man. Yeah. Hii ni plot mbili. Hai, mi hapa nataka hiyo njia. Mi nataka yote itolewe. Ya, nimeona wametengeneza barabara kando kadogo ya miko pita. Lakini mi hapa nataka hivyo. Kama iko lori, sema tu wewe na, for example, tomorrow you naambia mi Singh, Gilbert Lagat wewe naambia mi nataka godown moja, nataka weka chakula ya ng'ombe au nini na nini, mimi sachukua. Wewe na lori ya 20 feet kule iko na container. Itaanza kupenduka namna gani huko ndani kama hakuna nafasi? You see, hata kama iko lori mrefu inaingia ndani namna hii na inaingia ndani.
So hiyo ndio swali ambayo nikakuuliza na nikasema kwa sababu huyu aliona kwamba utahitaji barabara akakutengenezea.
Nimeona barabara huko.
Nikakuuliza itakutosha, ukasema itakutosha.
Hiyo barabara hawezi tosha.
Hawezi tosha. Na how certain are you kwamba hiyo ilikuwa parking si barabara?
In front of my plot.
Yes.
Because when you look at my old plan, it is a kiwanja is left open.
Yes. Reserved for road or parking.
Reserved for parking. Because kama iko na ploti, lazima mbele yake kuwe na parking.
Okay.
Lazima. Hata kama hii ni nyumba yako, lazima si unaweka gari yako mbele ya nyumba yako parking. Usiweka gari pale ingine. Lazima unaweka gari kwa nyumba yako.
Haya, Mheshimiwa Leader of Majority Julius Sang.
Thank you. Thank you. Our visitor, welcome. Perhaps start with my introduction. I'm Julius Sang.
Julius Sang, eh?
Yes. MCA for Megun Ward. Megun is in Kapseret constituency, Pale, Ngeria Prisons.
In Kapseret.
Ngeria Prisons, that area.
Oh, okay.
Yes, so I have one question. Now that we know there's a problem, as you have said, and it has been brought to the attention of this committee through complaints from members of public around that area.
Yeah.
You as a person, as a developer in that area, are you aware that the said plot, this road, this service lane, are you aware that it has a new number? It has a new title number?
I'm not aware. Hiyo imefanyiwa kienyeji.
Because the challenge is, we know that in the existing laws of Kenya, you cannot develop a service lane or a road.
Yeah.
But do you know that that said plot is now having a new title? You are not aware?
Ndio nimeangalia kwa hii plan saa hii, iko na number, a separate number.
Yes.
Sasa hiyo yote kazi inafanywa kienyeji. Unajua kama wewe iko na plot yako, sema wewe iko na plot iko Geria kwa barabara. Okay? You have a plot on Geria and the number is, let's say, 456. Me naenda kwa Ardhi House nasema, wewe, hiyo mimi nataka hiyo 456 ikatwe, pia mimi plot wa you're not there, maybe wewe uko mgonjwa, wewe uko mzee au boyo, you don't have that courtesy of following it up, unajua. So people take advantage. Or maybe kuna gogo na kaa huko. Nimeona tauni hii mingi wazee hata hapa gogo na wazee wanalia ati hiyo plot yangu imenyang'anywa nini, imenyang'anywa. Mimi pole sana.
Yeah. So, asante. But for now, we cannot say it was done kienyeji because we are still continuing with the investigations.
Yeah.
At the end of these investigations, we will then make that decision. However, kuna plot mbele yako ambayo unasema wamenyakua na wanataka kujenga mbele yako, sio ile nyuma, sasa wanajenga mbele yako. I want to know from you, what makes you think wanataka kujenga? Wameweka mchanga, wameweka material, ama what is happening?
No, Juzi saa ile Kitur na hiyo members walipita huko, I was there inside. Nikaona hata wanapita huko mbele. Iko hii general manager ya FIMS nasema hii ni plot yetu, nataka tufunge fence, nataka jenga. Mama Gunia iko huko Guinea inaitwa Charity. Iko mama Gunia anakaa huko Guinea inaitwa Charity, anasema we kama unaingia hapa sisi tutakuja kukata kufugusa nini. Hii hapana plot yenu.
So kwa hivyo hawajaweka material, lakini ulisikia tu wanataka kujenga.
Walisikia tu mama hao siku ile walisema saa ile wanapita huko, remember saa ile walipita huko wakasema ati wanataka ku fence hiyo mama waende, ati wanataka jenga huko. Kama wanataka jenga huko, kama wamemaliza ya nyuma. Kama ya nyuma imekwisha na watu wamekuja kukokotesha hiyo barabara road reserve, ndio anaanza kujenga huko mbele.
So thank you, thank you. Those are the issues I wanted to clarification. But Mr. Singh, We want to thank you for showing up. This will really help this committee to clearly understand what is going on around that area so that we will make decisions that will in future not put us in this situation. So what was happening in the past, there were issues which were done, which was not, but in the current dispensation, you know that everything you do, it must be done in public, public participation, so that people know what you're doing.
And straightforward.
Yes. So, but lastly, for the government, from the government side, it is really unfortunate that this has to happen to our business community, because business community for us in government is, they are very important. They are good clients for us because they are making business, they are supporting the government through taxation and paying levies. It does not have to come to this. So we are hoping as this committee that this thing can come to a conclusion so that every business person can have a very favorable working environment so that you can do business, can support the government through paying taxes and all that. So we want to thank you for coming, and I know that this committee will, like we said in our prayer, the just government of the people. This is our prayer as the County Assembly for the people of Uasin Gishu to have justice for everyone, for everybody. And so as you continue with your plans, we are only wishing all of us all the best. Thank you, Chair.
Thank you.
Okay, thank you so much. We have been joined by another member who happens to be member representing that area. I'm requesting him to introduce himself and we proceed from there.
Good morning, members. I'm Kimani Wanjohi. I'm the area MCA of Huruma, the place where you stay or you have a business there. And I'm glad that you are here with us today. Thank you.
Thank you so much. So, Mr. Singh, we are almost concluding our deliberation.
Your name is Kimani?
Wanjohi Kimani.
Wanjohi Kimani, eh?
Now, thank you for the information that you've given to this committee. And Mr. Singh, just nataka tu nikufahamishe ya kwamba kulingana na ile maps ambazo iko mbele yetu, ambayo wakati mambo haya yalipochipuka, County Assembly ilituma Nairobi.
Yeah.
Inaonyesha ya kwamba kuna plots juzi imechorwa, kuna mashamba imepewa namba kama hiyo 561 yenye umeona kwa hii map imepewa juzi mwezi wa 5. Kuna ingine 469, 459 ilipewa the year 201, ilipewa namba, na ikipewa namba inaleta nini? Title. Ila juzi juzi unaona yenye iko mbele yako ilipeanwa 201, walipechora wakapeana namba. Kuna ya juzi juzi 561, unaona penye FAW iko, penye unasema waliweka X, hiyo pia naona walichora juzi. Lakini kuna ingine iko mbele, it is 434. Hiyo pia najua ni ya 201. Swali ni kwamba tangu wakati huo hukuwahi kushuku kwamba ni kama kuna kitu inaendelea mbele ya ama karibu na hapo?
Wacha mimi niambie wewe. Kama mwizi nataka kwenda iba shamba, hawezi tangaza mtu ati anaiba shamba ya huyo mzee. Hata anaiba shamba kwa Kiplombe. Huwezi jua. Mtu anafanya mambo ya kuiba isiri. Mpaka saa ile unajua, oh, kumbe ndio mtu hawezi ambia ati anaiba gari yako hapa nje. Hawezi ambia ati kesho anakuja iba gari. Si atafanya siri. Saa ile anachunguza wewe na gari hapa saa ngapi inakuja nini na nini. He's buying time. So when somebody buys time, he's for that reason.
Asante. So nafikiri kwa kweli ni hivyo. Mtu akitaka kuiba kitu Hata hiyo barabara kulingana na ile rekodi tuko nayo, waliiba hiyo mwaka wa 2001.
Ai, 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 ai.
Juzi ndio wameanza kujenga. Ukae tu ukijua hivyo. Title hata yenye iko ni ya wakati hiyo. So kwa hivyo tunasema vile wenzangu walisema, kamati hii inataka ipate ukweli na tutafuata sheria ili kuhakikisha kwamba haki inafanyika kwa kila mmoja. Na kwa hivyo nitakupatia. So kwa hivyo nataka niseme tunashukuru kwa vile tumeona ile makaratasi tumerejelea hapa ni makaratasi ambayo tumetoa kwa Survey of Kenya. Hata wewe ukiwa kama uko na surveyor wanaweza kuitishia uangalie vile mambo imefanyika huko.
Hata yangu
Ile swali moja ningeuliza, swali moja tu. Unaweza thibitisha ya kwamba hapo mbele yote na hiyo sehemu imekuanga shamba ya serikali? Kwa sababu najua ilikuwa wazi.
Ndio.
Ingawaje hatujui waliiba wakati gani, lakini makaratasi yanaonyesha waliiba wakati ingine, kuna yenye imeibwa juzi. Tunashuku, sisemi imeibwa, tunashuku. I'm sorry, na I withdraw that statement, kwamba tunashuku imeibiwa.
Hakuna shida, hakuna shida.
Unaweza sema kulingana na wewe na majirani wako wenye wako hapa, hiyo kipande ya shamba ilikuwa ni kiwanja ambayo ni ya umma or public? Kuna wakati mmewahi fanya mkutano hapo alafu mkasikia hapa mbele ni shamba ya umma bila kuwa na mtu ya kusema hii ni shamba langu? Unaweza thibitisha kwamba hujawahi sikia mtu akisema hapa mbele mimi ni jirani, hapa kando mimi ni jirani?
Hakuna mtu anaweza kuja ambia wewe.
Ni kazi tu unaona inaendelea.
Na mtu hawezi ambia wewe ati atakuja iba gari yako kesho, anasema mtu hawezi ambia ati anaiba gari kesho. As I told you, he's buying time. Saa ile anajua anaweka gari yuko na wewe kusaenda Nairobi au kusaenda bali ingine ndio kuja iba gari. Saa ile hakuna mtu kwa karibu.
Ananyakua. Asante. Napatia Mheshimiwa Margoreti tukimalizia.
Okay, nashukuru sana mwenyekiti. Jambo tu ambalo ningependa kusema ni kwamba sisi kama wawakilishi ya wananchi na vile tumepewa kikatiba ni kutetea haki ya kila mtu na kuchunga rasilimali za serikali. Kwa hivyo unapotoka mahali hapa uende ukijua kwamba hakuna lolote la serikali ambalo litapotea. Na mtu yeyote ambaye anajua kwa leo ama kwa sasa hivi akiwa Uasin Gishu County amekalia shamba ambalo ni ya umma, aanze kujipanga kujiondoa. Hiyo hatuendi kotini kwa sababu mali ya umma inabaki mali ya nini? Ya umma. Na hakuna shamba linalokawiwa watu bila kuonyesha barabara, sehemu za burudani ama shule wakati unaenda kwa land board. Kwa hivyo ile beacons iliwekwa kwamba hii ni barabara, itabaki barabara forever. Hakuna siku ambayo tutasema leo tunabadilisha barabara inakuwa shamba la mtu. Kwa hivyo nenda ukijua hiyo, na hata uambie marafiki zako wengine, uambie wale mnakaa na wao kwamba kama kuna yeyote amekalia kwa barabara, aanze kujipanga kujitoa. Mnaona wale watu saizi wanapomolewa nyumba zao kule Athi River.
Athi River.
Wakati wewe unaenda kununua shamba mahali, tafadhali enda fanya search, ujue hii shamba ni ya nani kwanza kabla uuziwe shamba. Wanalalamika kule Athi River kwamba tunapomolewa nyumba kubwa kubwa, wewe ulijenga nyumba kiholela holela bila kufuata yale sheria unatakana kufuata kabla kununua na kujenga.
Sheria.
Kwa hivyo mtu asilalamike wakati nyumba inabomolewa. Hata huyu ambaye amejenga FIMS, wakati hiyo nyumba itashukishwa chini, hakuna koti yeyote atakaenda kwa sababu hiyo ni barabara. Asante.
Thank you so much. As we conclude, I want to give to Honorable Wanjohi, if you have something, but a lot of questions has been filled and answered, so we could not wish to take ourselves back because we have another team to come. So Just make an overview and then we conclude.
Thank you, Chair. Let me not ask because there's a probability that I'll ask a question that had been asked, but I'll just want to say to the witness of us that is before us kwamba tutatetea hiyo mali yote na usikuwe na shida yote. Uko mahali pa salama na hakuna kitu itaharibika na shamba yote ya serikali. Ataambia wale majirani wote kwamba sisi tunachunguza hii mambo na mwishowe tutapata ukweli.
Yeah.
So thank you so much. I think sijui maneno yako ya mwisho, Mr. Supinder Singh Sagoo, kwa kamati.
Mimi nataka shukuru nini watu yote, usaidie mimi tufunje hii nyumba ya nyuma, wafanye kazi haraka, tufunje huko nyuma, nianze kujenga nyumba yangu because in December I think committee ya building hapana kaanga huko. Then in January or February mi naanza kusort out nao mambo ya rates na nianze kujenga nyumba yangu godown zuko tatu, eh? Nilete backhoe kazi ya siku moja because kama watu ya sururu they'll take around 3 to 4 days ya kuchimba foundation. Kama nakuja na backhoe ni kazi ya siku moja tu. Nianze kujenga ya nyumba yangu, nianze kupata nini county pesa, hata nini napata business yangu inaendelea, nini inaendelea. So, Eldoret inaendelea mbele, inakuwa city status kama Ruto, kama siku ile hii governor mpya alisema kwa Rupa Mall, I was in that meeting there. Walisema si nataka fanya inakuwa city status, city. Sasa kama sisi watu wanaanza kunyakua barabara na ploti namna hii, utafanya city status namna gani? Huwezi jenga city. Bia Uganda Road, Moi Street itaenda. Atasema tu bora Moi Street itaenda, alafu utasikia barabara gini ya town yote itaenda. You see? Hata huyo anajua because he didn't do how, yeah, they didn't take any action on that. Hata mimi naendelea mbele. You see? Hiyo mtu iko na nguvu sasa because anajua hakuna action ilichukuliwa zamani. So hata mimi naendelea tu. You see? Once una kama iko nyoka, pige fukuza akufe.
Asante.
Shika miti na kwa fanya namna kwa fata fata itaanza kurudi tena nyumba yako tena.
I hope Wanjiru unasikia hiyo. Asante sana. Thank you so much.
Okay.
So tunashukuru sana Bwana Singh kwa kujiunga na sisi kwa kikao hii, na kwa hivyo tunakushukuru sana.
Okay.
Kama kuna wakati tutakuhitaji, najua ya kwamba bila shaka utajitolea kwa sababu ya mambo haya ambayo yako mbele yetu.
You're most welcome. Okay. Hata saa ngine nitakwambia nini members, hapana tembeanga na gari, tembea huko na mguu, simama kwa Santaram, eh?
So
Angalia ile kuta, angalia ile kuta, niambia iko kwa line na hii nyumba imetoka na wameweka kuta nje. Hiyo lazima iende, kama anabomoa hiyo lazima hata hiyo ibomolewe because ameingia kwa barabara.
asante sana.
In future, let's say this becomes a city. Sema tu tunataka fanya city, Eldoret ikuwe city maybe this year or next year. Sasa hiyo ni parking, tutapata parking. Unajua parking huko, tutapata parking ya kuweka gari huko kama mbele ya Films.
Asante sana. Thank you so much. Now we have come to the end of our session with Mr. Supinder Singh Sagoo. Now I want to say thank you so much. Thank you for the information that you have given us. And we want to assure you that we shall ensure that justice prevails.
Okay.
And umeomba kwamba unataka uchape kazi haraka. Tunakuomba ya kwamba kamati lazima ikutane pia na watu wengine, hata kuna watu wataingia baada ya wewe, alafu tuandike ripoti, tuweke kikao kwa hapa County Assembly, tupitishe.
Hakuna.
So utatusamea kama hatutatoa majibu kwa haraka kabla ya Disemba kwa sababu ya mambo mengine, lakini nakuassure kwamba kila mtu atapata haki yake.
Haki yake kweli kabisa.
Na kwa yote, I want to say thank you so much. Now I want to request Kama uko na kitu yeyote yenye ungetaka kamati ibaki nayo, unaweza tuachia. Kuna hii title yako, unataka urudi naye ama utuachie?
Hapana, tayari mimi nawachia nini?
Na kama kuna kitu kingine pia wachia sisi.
Na hata ile plan nimewachia nini?
Asante sana, tunashukuru.
Okay? So that you can compare. Saa ile ninakaa. Una compare zamani na leo.
Na leo
Because some of these members, hata kama nyinyi wazee wengine were not in this committee ya saa hiyo, ndio.
walikuwa watoto wengi hapa.
Na wengine walikuwa watoto, wengine sasa wamekuwa wazee.
Kabisa.
Wengine kutoka zamani you don't know what was happening.
Sure.
Kama Kiplombe zamani ilikuwa iko kiwanja, shamba.
Asante sana. Unasikia mzee Kiplombe? Okay, asante sana.
Zamani ilikuwa shamba tu.
Basi. So kwa hivyo we have come to the end of the session.
Sasa imejengwa.
Sergeant Atam asha wa visitor. Wacha wakusindikize nje utulie kidogo, alafu uende shughuli zako.
Okay. Okay.
Tutakupatia ripoti baada ya sisi kumaliza. Asante na sana na uwe na mchana mwema. Thank you. Now, honorable members, we shall remain back for the next team of, you say, Sugarland. They are, so I want to give ourselves a break of 5 minutes and then we come back. Healthy break, kindly. So, eh? Okay, kuna ofisi ingine juu, utakaa huko juu. Niliona ukiangalia huko. Kuna sasa wewe ni mgeni mwingine sasa. Unaona pale juu utasaidiwa, kaa na sisi, patie maji, akae mzuri, asikize. Karibu sana. Karibu, karibu. Na ukiwa pale juu hakuna ruhusa ya kuuliza maswali ama kupinga kitu. Wewe ni kunyamaza tu na kuangalia. Asante, karibu. Haya. Haya.
Housekeeping.
Twende, tutarudi tutafanya usiku. 5 minutes. Tutarudi hapa saa 6 kamili.
Na hii miti ipita Mr. Wash.